Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumeshuhudia kule bungeni mjini Dodoma, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, kwa ufupi unaweza kusema CAG, Profesa Musa Assad alikabidhi rasmi ripoti yake bungeni. Hii inakuja mara baada ya hapo awali kukabidhi mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa mujibu wa taratibu zinamtaka pia akabidhi ripoti hiyo bungeni. Masuala kadhaa yanaonekana bado yapo kwenye ripoti hii, licha ya kwamba kunaonekana kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari yameanza kuboreka. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika katika Mizani ya Wiki. Studio tumewaalika hapa wadau wetu wa masuala haya ya siasa lakini pia uchumi. Tunaye Dr. Bohela Lunogelo. Karibu sana.
Asante Nurdin.
Kwema.
Asante. Kwema kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na huyu ni mbobezi katika masuala haya ya uchumi. Lakini pia ninaye ndugu yangu Edgar Mwandemane, yeye ni mchambuzi wa masuala pia ya kisiasa. Karibu sana Edgar.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Tuanzie kwako Dokta. Ripoti inaonyesha kuna maendeleo, lakini kuna maeneo ambayo pia CAG ameweka msisitizo kidogo, na baada ya msisitizo tunaona tayari mawaziri wameanza kujitokeza na kujibu baadhi ya hayo mambo. Kwanza hii tu la kutolewa ripoti na yeye kuja kwanza kujibu, unalipa tafsiri gani?
Kiujumla ukiangalia huko tulikotoka ni kwamba tayari ni kama tumepiga hatua nyingine moja mbele. Kwa maana gani? Kwamba zamani huko tulikotoka mkaguzi mkuu akiwa na ile ripoti ilikuwa inakuwa ni kama ripoti ya ndani ya serikali. Baadaye tukaja tukasema hiyo ripoti itangazwe kila mtu ajue.
No.
Baada ya hapo ikawa kwenye kipindi kilichopita nakumbuka ikawa kwamba kuna shindikizo kwamba wale wanaotuhumiwa kutumia vibaya tuone kuna hatua zinafanyika za kuwajibisha kwa kufanya hayo madudu ambayo yametajwa kwenye ripoti. Na nakumbuka kabisa Nurdin, Mheshimiwa Kikwete akilalamika kwamba naona katika serikali yangu kuna mchwa, ndio alimwambia mchwa.
Unakula
Unaweza ukaenda kwenye halmashauri unaona kama kila kitu kinaenda sawa sawa, lakini ripoti ikija kutoka unaona hawa watu mbona wako kimya kimya, lakini kumbe wanakula nguzo. Lakini pamoja na hayo yakawa vile vile akawa anajaribu kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuwachukulia hatua wale ambao wana hasa katika halmashauri zetu. Kwa hiyo katika halmashauri ni kama walishaanza mfumo wa kuchukuliana hatua pale ambapo kuna ushahidi sasa ambao unatokana na huu ukaguzi. Lakini ndani kwenye wizara sasa, wizara mama katika kila sekta, nadhani hii sasa ni ya kwanza, ni hatua nzuri ya kwanza kwamba sio tu kwamba wanajibu kwamba tumechukua hatua gani, lakini pia katika kuchukua hatua vile vile tutaona watu wakishtakiwa. Na ni kwamba kwa kutoa taarifa nani kachukuliwa hatua katika vile ambavyo vina. Maana unajua kuna vitu vingine huwa ni ripoti ambayo inaonyesha kwamba havieleweki, pengine ni kufafanua tu. Lakini kwa vile hukupata fursa wakati ule kufafanua kabla mkaguzi mkuu hajaandika ripoti yake, basi inabidi ufafanue baadaye. Lakini kwa maana kwamba wananchi wajue kwamba sio kila kitu ambacho kinaandikwa kwamba kuna kama ubadhirifu huwa ni ubadhirifu wa kweli. Inawezekana wakati ule wanafanya ukaguzi maelezo yalikuwa haya, ushahidi wa maelezo kwamba vimetumika inavyotakiwa ulikuwa haujaletwa. Sasa inatoa fursa ya kufafanua na kuambia umma kwamba kweli imeandikwa hivyo, lakini kwa sasa hivi kuna ushahidi unaonyesha kwamba mambo sio mabaya kama yalivyoandikwa kwenye ripoti. Lakini hiyo vitu vitakiwa vifanywe hata kabla ripoti haijatoka. Kwa hiyo nadhani hii ni hatua nzuri kwa maana ya uwajibikaji kwenye matumizi ya pesa, na inapeleka tuseme message kwa wananchi kwamba serikali inajali kwenye kuhakikisha kwamba inatumia vizuri pesa ambazo wananchi mnazitoa, kodi yenu inatumika vizuri, tunajali. Na pale ambapo kuna ushahidi kwamba vinatumika vibaya, basi wanaohusika katika kutumia vibaya wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo mimi nadhani tunaenda pazuri kwa mantiki hiyo, na inatoa hamasa kwa wananchi kwamba waendelee kutoa kodi, kodi yao itakuwa salama. Na pale ambapo kuna wadokozi watachukuliwa hatua.
Edgar, kwa wewe unapata picha gani unapoona sasa mawaziri wameshaanza kujibu baadhi ya hoja na juma lijalo pia wataendelea kujibu katika yale ambayo yametokea kwenye ripoti yenyewe ya CAG hasa katika swala zima la utendaji?
Ukisoma kwanza ripoti yenyewe ya CAG inajaribu kueleza kwa nini ripoti hiyo inatoka. Ni kwamba au kwa nini ukaguzi huo unafanyika. Moja ni kuhakikisha rasilimali zinazopelekwa katika maeneo fulani zinatumika ipasavyo. Lakini pia kunakuwa na uwajibikaji, na zaidi kwamba baada ya ripoti hiyo kuwa imetoka waone matumizi katika maeneo fulani fulani yanapungua na kuboresha utendaji. Kwamba inajaribu kutaka kupata thamani ya fedha zinazokwenda katika halmashauri zetu, katika serikali yetu zinatumikaje. Ndio kazi ya msingi kwa nini zoezi hili linafanyika. Sasa kama ni hivyo, na ripoti sasa imekuja inaainisha baadhi ya mapungufu. Baadhi ni kama ulivyosema yameanza kufanyiwa kazi, ukiacha mawaziri mmoja mmoja kujibu, lakini kwa mfano kwenye halmashauri zilizopata hati chafu tayari wakurugenzi wake hizo halmashauri tatu walishaondolewa, pamoja na kwamba mwingine anaonekana alikuwa amesha staafu, lakini at least hatua imechukuliwa kwa halmashauri husika.
Yeah.
Na sasa yako maeneo mengine ambayo sasa ni kama alivyosema dokta kwamba hayo wakati mwingine yatahitaji ufafanuzi tu, kwamba ili jambo pengine si kwamba vielezo havipo, ni uwasilishaji wa vielezo ndio ulichelewa kwa kipindi hicho wakati ukaguzi unafanyika na jambo lingine kama hilo. Lakini eneo jingine ambalo unaweza kulizungumzia kama faida ya taarifa hii ya CAG, kuna eneo inazungumza habari ya rasilimali watu kwa mfano. Kwa muda mrefu imezungumzwa katika Tanzania au katika kipindi cha miaka miwili au mitatu ya sasa ni kwamba mchakato mzima wa ajira ni kama ulisimama katika serikali. Na CAG anaonyesha kwamba ajira karibu halmashauri 29 nchini zina upungufu mkubwa wa wafanyakazi. Uhitaji ni wafanyakazi takribani 400,000 na kitu, lakini hata ambacho kinaweza kupatikana ni 155,000. Kwa hiyo anajaribu kutuonyesha pia tatizo linalozungumzwa la upungufu wa rasilimali watu hata kwenye halmashauri kwamba linaathiri utekelezaji, maana yanaguswa kila eneo, kwamba kuna watu wanakaimu nafasi kwa muda mrefu, kwa hiyo hata maamuzi yanachelewa katika halmashauri fulani fulani. Lakini pia kuna zile halmashauri ambazo zinasemwa kwa kushindwa kutimiza matakwa ya kisheria. Kwa mfano sheria ya manunuzi, kwamba kuna halmashauri katika manunuzi wanayofanya zimeshindwa kutimiza, ama mambo matatu yanajitokeza: ama hazikufuata matakwa ya sheria yenyewe, pili zilifuata kidogo, sehemu nyingine zikaacha, kwa maana kwamba ili zabuni ikubalike lazima kamati ya zabuni katika halmashauri fulani ikae ipitishe.
Okay.
Unakuta kuna halmashauri hazijafanya hivyo. Na sasa ukichukua hayo kwamba ni maeneo ambayo yanatupeleka kwenye kuboresha zaidi utendaji wetu kuliko kwamba yanaturudisha nyuma. Kwa hiyo ripoti hii ya CAG ina umuhimu mkubwa katika kuboresha, moja, utendaji; pili, uwajibikaji, lakini pia kupata thamani ya fedha ambayo inakwenda kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Moja ya vitu ambavyo CAG ameviainisha na kupongeza serikali kwamba kwa sasa makusanyo yake yanafikia wastani wa asilimia kama 94 hivi, lakini kuna kikwazo kingine cha deni kubwa la taifa, na pia amegusia akisema kwamba umewadia wasa kwa Tanzania kulipa haya madeni kwa mkupuo ili kuondoa hiyo shida ambayo tunakumbana nayo kiuchumi. Tukifanya hivi tunaweza tukawa tumefaidika vipi ama tumeathirika vipi, Dokta?
Labda nijazie kwanza, nitakuja kwenye swali lako Nurdin, nijazie kwenye hili swala la rasilimali watu.
Watu.
Ukumbuke katika ripoti zilizopita mojawapo ya mapungufu katika utekelezaji wa bajeti ilikuwa ni mapungufu mawili. Kwanza ilikuwa kucheleweshwa kuanza kutekeleza kwa vile hela zilikuwa zinachelewa.
Yeah. Zinachelewa.
Kwa hiyo bunge lilishaifanyia kazi ile taarifa, yani ndio uzuri wa kupeleka bungeni. Bunge likabadilisha mfumo sasa kwamba inapofika tarehe 30 basi kila kitu kinakuwa tayari, hela kuanza kutumika. Kwa hiyo hilo swala la ucheleweshaji wa pesa ni kama sasa limeisha.
Limeisha.
Sasa limebakia ile la rasilimali watu, ambao kwa upande mwingine utakuta kama ni kama fursa kwa vijana wetu sasa wanaotoa kwamba Tukijipanga vizuri, tukaonyeshana na ile ya kuboresha kwa makusanyo ya pesa.
Rasilimali watu.
Makusanyo sasa yale sehemu kubwa iende sasa kwenye kuhakikisha kwamba tunaajiri watu ili hata maana kunasema value for money, thamani ya pesa.
Yeah.
Kama hakuna usimamizi wa kutosha, unaweza kukuta kwamba miradi inatekeleza lakini usimamizi wake ni hafifu kwa vile hakuna watu. Kwa hiyo inakuwa vina yenyewe kama vile unapoteza pesa. Lakini swala Nurdin la deni, deni la taifa nadhani huko nyuma tulishaliongelea na maelezo yake kimsingi, kama taifa uzuri wake hatufanyi peke yetu, kama bunge na wizara, lakini vile vile kuna taasisi za kimataifa kama International Monetary Fund ambayo tunafanya kwa ukaribu sana, huwa tuna mkataba nao ambao na wenyewe wanatuangalia tusije tukaingia kwenye mtego ambayo mwaka 2000 unakumbuka, mpaka tukaingia tukaanza kutafuta
Msamaha.
msamaha wa madeni. Sasa ili tusirudie kule, ndio maana kila wakati tuna vigezo vyake ambavyo vinaangaliwa. Na katika vile vigezo Waziri Mpango nitaka tumwamini tu kwamba vile vigezo nao visema vyote ni sahihi tu. Tatizo labda wasiwasi wetu ambao wengine nitakia labda wangekuwa wanasemea ni kwamba pamoja na kwamba vinakidhi viwango vya kimataifa kwa maana ya uwiano kati ya deni la taifa na uwezo wetu wa kulipa kila mwezi. Kuna uwiano kati ya deni la taifa na pato la taifa. Kuna uwiano ya deni na malipo ya kila mwezi na mapato ya fedha za kigeni ambazo zinapatikana. So, kwa sasa hivi vyote viko sawa. Kwa nchi ambazo zinaendelea kama ya kwetu, tunaita least developed countries, nchi ambazo actually wanasema hazijaendelea, sio kwamba zinaendelea, least developed, hatujaendelea kama ziko kama nchi 40 hivi duniani. Tatizo ni ile wanaita vulnerability, yani uwezo wetu wa kupambana na shock, mtikisiko. Kama kuna mtikisiko mkubwa wa kiuchumi duniani ambao unaweza kuleta kiuchumi au na majanga tu ya kidunia kama matetemeko, ukame wa muda mrefu, wa mafuriko nchi nzima.
Yeah.
Sasa majanga yakitokea, sisi uchumi wetu unakuwa hauwezi kuhimili.
Yale majanga yale.
Ndio hapo labda watu wangekuwa wanakuwa na wasiwasi kwenye hilo, lakini kama dunia inaenda kama ilivyo sasa hivi, vile vigezo sisi hatuna wasiwasi, hakuna wasiwasi kabisa, yani tuko salama. Isipokuwa kama ikitokea labda majanga makubwa, ndio sasa uwezo sasa kiuchumi kuweza kuhimili kwa muda mrefu, yani yakifululiza hivi, yakifululiza utakuta hatuna uwezo wa kuhimili kama nchi kubwa. Lakini hii inajulikana, ndio maana tunaita least developed countries. Yeah. Kwa hiyo nadhani tumwamini tu waziri kwa maana anaposema kwamba hatuna wasiwasi, ni kweli, hata kimataifa, hata IMF inajua hilo, hakuna sababu ya kuwadanganya watu. Maana vitu vingine, hata huko nyuma tulipokuwa na hali mbaya, mbona hatukudanganywa kwamba hali yetu ni nzuri? Tulikiri kwamba deni ni kubwa, hatuwezi, tukaenda kuomba msamaha.
Msamaha.
Wakati hata mfumuko wa bei ulikuwa mkubwa sana mpaka asilimia 30.
30,
Ilikuwa hamna taasisi zetu za serikali ilikuwa hazidanganyi kwamba mfumuko uko sawa tu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani watu tuamini tu taasisi zetu, tuamini wataalamu wetu wanavyosema. Mimi sina sababu ya kuatilia mashaka kila wanachokisema.
Okay. Katika ripoti hiyo ambayo ni ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, kuna sehemu ambayo CAG ametilia shaka kuweza kufikiwa kwa hii sera ya viwanda. Na anasema kwamba kuna masuala kama matatu ameainisha. Anasema utoaji wa huduma za mafunzo, masoko, mitaji na teknolojia. Masuala haya kama yatofanyiwa kazi vizuri, kwa sababu wameona kuna upungufu huko, huenda hiyo sera ya viwanda isikamilike. Athari zake kipindi hiki ambacho sisi tunajipambanua kwamba ni watu ambao tunataka tufike katika uchumi wa wakati wa kuwa na viwanda ni upi?
Nadhani CAG anatukumbusha kwamba viwanda vinaenda kwa kanuni, havitakwenda kwa matamko. Kwa maana kwamba viwanda vina mahitaji yake ya msingi. Moja, rasilimali watu, watu wa aina gani? Unahitaji kama ni mafundi basi ni wawe wameshafunzwa vizuri kwa ajili ya kufanya kazi ya ufundi. Kama ni wataalamu wa viwandani kwenye chemical industries lazima wawe wamefunzwa vizuri. Kwa hiyo anachosema kimsingi ni kwamba tuandae wataalamu wetu wa kutosha kufanya kazi kwenye hivyo viwanda. Kwa sababu viwanda si hawa vibarua wanaopata kazi za mikono hizi ndogo ndogo. Viwanda ni wale wataalamu.
Na hatutotegemea au hatutegemei sana na hatuwezi kutoka hapa tulipo na kuelekea ndoto hii ya viwanda kwa kutegemea tena wataalamu kutoka nje. Tutapata tabu kidogo katika teknolojia na vitu vingine. Yako maeneo ambayo tutahitaji, lazima tutumie wataalamu kutoka nje, lakini lazima na sisi tuandae wa kwetu ili waweze kuchukua zamu yao pindi hata wale wageni wanapotoka. Na hata wageni wanapokuja pia watufundishe, watuachie utaalamu, wakiondoka tubaki na utaalamu fulani. Sasa ukichukua kwa ujumla ni kwamba CAG anajaribu kusema tufanye maandalizi ya kutosha wakati tunaendelea na kuhimiza sera yenyewe na kuhimiza ujenzi wa viwanda. Tufanye maandalizi kwa kuandaa wataalamu katika maeneo hayo, kwa kuandaa rasilimali mbalimbali katika maeneo hayo, ili sasa hivi vyote kwa pamoja vikibebana na hii sera inakuwa ni rahisi kutekeleza. Vinginevyo hatuwezi kufikia ndoto hiyo kama ambavyo CAG anaonya. Kwa hiyo anachotaka tufanye maandalizi ya kutosha, na maandalizi ni mtambuka. Kuna watu wanadhani labda ni jambo ambalo linaweza katokea kwa siku moja. Hapana, ni maandalizi mtambuka. Kila eneo tukiwekeza vya kutosha, tuwekeze katika elimu, tuwekeze katika afya, tuwekeze katika maeneo mengine mbalimbali, ili sasa hii jamii iwe ina afya ya kutosha, ina elimu ya kutosha, ni jamii ambayo inatoka katika mazingira yaliyo bora. Kwa hiyo unaweza ukapata wataalamu wa uhakika zaidi kuliko hawa ambao tunao wengi wa kubahatisha. Kwa hiyo CAG anataka tufanye maandalizi ili tuweze kukabiliana sasa na mahitaji ya uchumi wa viwanda, kwa sababu uchumi wenyewe pia una mahitaji yake. Hatuwezi kuyakwepa hayo. Ndio maana nimesema kuna kanuni ya msingi ya kufikia uchumi wa viwanda, haiwezi kuwa kwa matamko tu. Lazima tujielekeze kuweka viwanda, zile physical infrastructure, kwa maana hapa tumeenda tumezindua kiwanda hiki, tumezindua kiwanda hiki, lakini turudi nyuma, ni nani watakuja kuviendeleza viwanda hivi? Dokta atakumbuka kwamba sababu moja ya kwa nini viwanda tulivyokuwa navyo huko nyuma vilikufa, moja ni sababu nyingine ilikuwa ni kwamba tulikuwa hatuna rasilimali watu ya kutosha kuweza kuvitumikia vile viwanda. Na ndio ikaja swala la mismanagement na nini. Kwa hiyo ni jambo la kitaalamu. Yaani lazima tufunze watu wetu kubeba gharama ya viwanda.
Okay.
Na tusisahau pia hivi viwanda hivi tunavyosema vitakuja na matokeo hasi. Je, tunajiandaa kiasi gani kukabiliana na matokeo hasi? Uchafuzi wa mazingira na vitu vingine kama hivyo. Mpaka leo ukimchukua waziri wa mazingira anazunguka huko mikoani, leo amekwambia kiwanda hiki kimepigwa faini kwa kutiririsha maji machafu, na hizo ni gharama zote za kuwa na uchumi wa viwanda. Kwa lazima tufanye maandalizi ya kutosha ili sasa mwisho wa siku tuendelee na tupate faida ya huo uchumi wa viwanda. Ndio.
Dr. hapo ambako CAG anaonya kwamba haya mapungufu huenda yasifanye tukafika katika ile sera ya viwanda ambayo tumekuwa tukiiota, akitaja utoaji huduma za mafunzo, masoko, mitaji na teknolojia.
Mimi Nurdin nadhani hicho section sijakusoma kuona details zake, lakini bila shaka kama amewekeza ametaja vifuatavyo itakuwa imejitosheleza vizuri zaidi. Mojawapo ya changamoto ambazo tunazipata sasa hivi huko mikoani, mojawapo ni kupatikana kwa fedha za kutosha halmashauri zetu kuwekeza kwenye maeneo ya kununua ardhi na kuitenga ardhi kwa ajili ya kuwekeza viwanda hasa kwa wageni. Kwa unajua wageni hawaruhusiwi kuwa wamiliki wa ardhi. Kwa hiyo wanatakiwa wafike waone mahali ambako pamekaa vizuri, alafu ndio wanapewa wanaita derivative title. Yaani ni title hati ya pili. Yaani lakini mmiliki wa kwanza anakuwa ni mtu mmoja ambaye kwa sasa hivi huwa ni TIC au hata kama ni wewe mwenyewe, alafu yule wa mgeni akija anapewa ni hati ya namba 2, lakini sio yeye hamiliki kabisa, anamiliki kwa kupitia ile mitambo yake. So, sasa hivi halmashauri zetu kule mikoani wanapata shida kupata pesa za kutayarisha yale maeneo yawe kama special economic zones, maeneo ya viwanda au hata kama sio special, lakini angalau yameweka miundombinu maalum kwa ajili ya kuwekeza. Ukumbuke kwamba Nurdin, unapotaka kujenga kiwanda kuna mlolongo mrefu sana wa vitu. Sasa ndio maana ukiangalia kwenye ile sera ya viwanda ya 2020 na hii nyingine ambayo iliboreshwa ya 2025, yenyewe ndio imetilia mkazo sana kwamba kila halmashauri ihakikishe kwamba inaweka mazingira wezeshi. Sasa halmashauri zetu kwa upande mwingine nitegemea angetaje hilo. Kwa upande mwingine imenyang'anywa Fursa nyingi za kukusanya kodi ya mapato
Yeah. Ndio.
Okay.
ili sehemu ya ile kodi ya mapato iwekeze kwenye hiyo miundombinu, kuweka ardhi kwenye wanaita industrial parks au kama ni agricultural parks, maeneo maalum ya uwekezaji ya viwanda au kilimo. Lazima uwe na hela. Wengi ukiwauliza, kama unavyojua vyanzo vingi vya mapato vile vimetolewa na serikali kuu pamoja na nia nzuri ya kusema ngoja tukusanye kwa niaba, kwa vile kuna mahitaji mengi tena ya kitaifa, utakuta tena hela inayorudisha kule inakuwa haitoshi.
Ni ndogo.
Kwa hiyo mimi nadhani mkaguzi mkuu bila shaka atakuwa kwenye hiyo ripoti mimi sijaisoma, kama ameweka hiyo na yenyewe itakuwa ametaja kitu kizuri tu.
Na wakati mwingine
Lakini kingine ambacho kinatakiwa kitiliwe mkazo na tayari vimeanza kwamba taasisi kama VETA ambayo inatakiwa iandae sasa wale wataalamu mafundi mchundo wa kwenye viwanda na yenyewe itakaye pewe pesa za kutosha.
Mchundo, yeah.
Maana kusema tu kwamba tujiandae, kujiandaa maana yake ni kupewa rasilimali pesa.
Yeah.
Kwamba utaona kwa mfano kwenye sekta ya gesi. Sekta ya gesi wenyewe walishaanza tayari kuandaa mafundi ambao wanatambuliwa na London Guild. Kwamba ule mafundi mchundo wa upande wa kutumia kwenye sekta ya gesi, wale VETA ilishaanza kuwafundisha. Kwa na wale akifundisha yule anakuwa ni wa kimataifa, sio ni wa Tanzania tu. Maana swala la gesi hata kwenye kuunganisha mabomba na nini ni kitu ambacho certificate yake ni ya kimataifa. Kwa hiyo VETA walishaanza hiyo kazi. Lakini sasa je, tunaendelea kuzalisha wa kutosha? Ndio ripoti ingekuwa kama inataka kuchangia kwenye kuhakikisha kwamba tunajitayarisha vizuri kwenye viwanda, ingeuliza kule Ludewa, Mchuchuma, Liganga kule kuna chuma na mkaa, tunataka tuanze kuzalisha chuma. Je, VETA imepewa pesa za kutosha
Kuzalisha mafundi ambao
kuzalisha mafundi
kufundisha mafundi
watakidhi.
mchundo wa kutosha ya ndio.
mchundo kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za chuma? Unanielewa eh? Ndio ungefanya hiyo analysis kwamba tunadhania serikali basi iwekeze zaidi ili lengo lile la uchumi wa viwanda, maana viwanda vinategemea sana chuma na chuma tunacho tayari. Lakini je, tumejiweka sawa? Lakini sio hilo tu, ingeweza kuquestion vile vile kwamba kulikuwa na mpango kwa muda mrefu tu wa kutengeneza barabara nzuri ya lami kwenda kule Ludewa kwenye yale
Yeah.
Ndio Mchuchuma na Liganga.
machimbo. Ilikuwa kama miaka 5 iliyopita iwe tayari hiyo barabara, lakini ukiangalia kwenye ile ripoti utekelezaji ule utakuta bado tunaenda polepole mno.
Yeah.
Sasa na chuma ni muhimu, kwa hiyo utaona kwamba bado viwanda hata vinavyozalishwa sasa hivi ambavyo vinatengeneza chuma inabidi tuagize toka nje, ambapo kwa sasa hivi tulivyo, ilivyokuwa mipango ilivyokuwa imepangwa toka mwanzo, itakiwa tayari tuwe tunatumia chuma chetu.
Tuna yani cha kwetu wenyewe.
Na mkataba wa uchimbaji wa chuma kile cha kule Ludewa, chuma Liganga, ilikuwa kabisa kwamba lazima ile chuma kiongezewe thamani hapa hapa. Ilikuwa ni marufuku usitengeneze tu yale mablock tu yani uyapeleke nje, kwamba lazima yaongezewe thamani.
Alafu
Kwa hiyo tulishajipanga, ule mkataba umekaa vizuri kwa maana hiyo. Lakini kama hamna barabara ya kufikisha kule na kuanza kuzalisha, inakuwa tunashindwa hapo. Lakini kingine ambacho nifikiri pengine ange uwasiwasi wake nadhani pengine naona kama ameongeza hofu tu bila nani sababu sana. Utakuta kwamba katika kuainisha ni nini kitiliwe mkazo katika hii miaka 5, katika mpango wa miaka 5, kwa makusudi kabisa ule mpango wa miaka 5 ulichagua sekta ambazo ni rahisi kupata wataalamu humu ndani. Kwa hiyo ukachagua kwamba tuweke mkazo kwenye sekta ya nguo, kwa kulima pamba ambayo itahitaji kulima pamba, malighafi zipo, wakulima wetu wana uzoefu wa kufanya hivyo.
Mali ghafi zipo.
Walichokuwa wanakosa wanakalisha tamaa ni soko la pamba yao.
Yeah.
Lakini vile vile na viwanda vipo, ni kuvifufua tu, ndio ilikuwa maana yake hiyo. Lakini vile vile kuna swala la kuhakikisha kwamba tunafufua viwanda vya ngozi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwekeza kwenye ufugaji bora wa ng'ombe, ile ngozi yao iwe yenye ubora, ambao sasa hivi ngozi bado ubora wake ni hafifu kwa vile watu hawaangalii vizuri wale ng'ombe. Kwa hiyo maana yake angeweza kushauri serikali, naomba uwekeze zaidi pesa kwenye sekta ya mifugo, ile sekta ya mifugo wakulima wetu wafundishe jinsi ya kuwafuga ng'ombe wao vizuri, ili wale kiwanda kikijengwa wanakichinja ile ngozi yake tuweze kutumia sasa kwenye kutengeneza viatu na mabegi na nini, na viwanda viko Mwanza, Mbeya, Morogoro, unanielewa? Kwa hiyo kwenye hilo, lakini hata madini vile vile ambavyo
Yeah. Ambako pia amegusia na amesema kwamba wanataka pia wapewe ruksa ya kuweza Kupitia, licha ya kwamba kuna mengine ambayo yanamilikiwa na makampuni binafsi. Wakati huo tumetukimbia kweli kweli.
Ndio.
Tumalizie kwa nukta chache tu, Edgar.
Ndio.
Tumeona kuna maendeleo kwenye hiyo ripoti yenyewe. Halmashauri tatu pekee ndio zinapata hati chafu ukilinganisha na miaka ya nyuma. Je, katika ripoti ambayo itakuja ikiishia Juni 30, 2018, unatarajia itakuwaje?
Kunaweza kuwa na maboresho. Kunaweza kuwa na maboresho kwa sababu maeneo mengi yalianza kufanyiwa kazi kabla ya hapo. Kwa mfano kwenye ripoti hii ya mwaka huu tu inasema bado mishahara hewa inaendelea kulipwa. Kwa hiyo tunategemea hiyo itakayokuja itatuondolea hii discrepancy iliyoko ya milioni 406 ambazo halmashauri inaendelea kulipa. Lakini eneo jingine ambalo nadhani litasaidiwa na ripoti hii ya mwaka huu ni eneo la hii inayoitwa elimu bure. Inazungumzwa kwamba pamoja na kwamba ni elimu bure, lakini CAG anasema moja, zile fedha zinachelewa kufika katika maeneo hayo, lakini kuna changamoto za moja ya michango ya si walinzi, shule hazina uwezo huo. Na jambo jingine ambalo ni muhimu kabisa katika elimu hiyo ni kwamba hizo shule hazijawezeshwa kiasi cha kutosha cha kuwa na wataalamu wa kusimamia fedha hizi. Huko nyuma tumezoea wataalamu ni walimu tu wako hapo, wao kazi yao watafundisha tu, watagawana wenyewe majukumu.
Wanagawana wenyewe majukumu.
Lakini kwa sababu sasa zimeanza kupokea fedha, zianze kuwa na wataalamu. Lakini pia wanasema pungufu jingine kwamba kuna shule hata akaunti hazina. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo huko vijijini kuna watu wanakosa elimu kwa capitation kuchelewa kwa sababu ya changamoto hizo.
Na wakati wetu umetukimbia kweli kweli, tulikuwa bado tunataraji na tunapenda kuwa katika mjadala huu kuangalia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo imeishia Juni 30, 2017. Kuna baadhi ya maeneo ambayo bado CAG kasema inabidi yatazamwe, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hata yeye mwenyewe anasema kuna juhudi kubwa ambazo zimefanyika, ikiwepo hiyo katika halmashauri, hati chafu zimepungua, halmashauri tatu pekee, mbili zikitoka katika mkoa wa Kigoma na moja ikitoka mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake mambo yameonekana naanza kutengamaa sana. Niwashukuru sana Dr. Bohela Lunogela kwa kuweza kujumuika nami hii leo.
Asante Nurdin.
Lakini pia nimekuwa naye Edgar Mwandemani ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Mimi naitwa Nurdin Selemani, mwandaaji wa kipindi hiki amekuwa ni Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo kwa ajili ya kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.